Ni Jumatano ya tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2025. Mimi naitwa Erastus Andrew, lakini nipo hapa na Yohana Mashauri katika Tatu Kavu ya siku hii ya leo. Habari ya asubuhi.
Salama, mambo vipi?
Safi, kwema.
Asikwema. Na magazeti ambayo tunayo kwenye Tatu Kavu kwa siku ya leo, tunalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwana Sports, gazeti la Taifa Tanzania pamoja na gazeti la Jamvi la Habari.
Pamoja na yote tuko na Kaizari Building Material ambao wao ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, lakini pia ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Wanapatikana pale uwanja wa Jamhuri Dodoma. Unaweza ukawapata kupitia nambari ya simu 0762771159 au 0769771165. Fika ofisini kwao kwa ajili ya mawasiliano zaidi.
Tukianza na kavu ya kwanza, kurasa za mwanzo, tunaanza na gazeti la Mwananchi ambapo inasema Zungu kuanza na mambo matano. Yapi hayo? Basi jipatie nakala ya gazeti la Mwananchi uweze kuelewa. Lakini TLS kuwatetea 441 ni watuhumiwa wa kesi zilizofunguliwa mikoa mbalimbali. Yaeleza sababu kujitolea kuwatetea. Habari ipo ukurasa wa 4 wa gazeti. Lakini Chadema kuja na msimamo yaliyotokea Oktoba 29.
Katika gazeti la Taifa Tanzania, hii ni kavu ya pili, inasema kwamba kauli ya kwanza ya spika ahidi bunge lenye nidhamu, uwazi na uwajibikaji. Lakini madini ya Speneli yaitangaza Mahenge kimataifa. Sasa Kiswahili ni lugha rasmi mikutano ya UNESCO. Hayo yote utayapata katika gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza.
Gazeti la Jamvi la Habari, habari inasema ni Kadogosa au Mwigulu UPM, Simba Chawene Makonda Deo atajwa kama machaguo mbadala. Lakini taifa la subiri kwa shauku kivipi? Basi jipatie nakala ya gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 4 utaisoma habari hii. Lakini habari nyingine nasema Rais Dr. Samia na changamoto ya kuchagua, anasema mwana mfumo sahihi. Kwa hiyo unaweza ukasoma habari hii kwa undani zaidi ukichukua nakala ya gazeti ya Jamvi la Habari.
Tujikumbushe Kaizari Building Material ambao wao ni wasambazaji na wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Wao wanakuambia kwamba wana uwezo wa kukuhakikishia kwamba bidhaa unazonunua kwao ni bidhaa ambazo ni original, lakini pia unaweza ukazipata pia kwa bei rafiki ama nafuu. Unaweza ukapigia simu kupitia nambari 0762771159 au 0769771165. Wapo uwanja wa Jamhuri Dodoma. Fika hapo ili uweze kuzungumza nao zaidi.
Sawa, tukigeukia upande wa michezo, gazeti la Mwana Sports ambalo ni mahususi kwa taarifa za michezo nasema Simba yapewa mbinu za Waangola. Lakini habari nyingine nasema leo kwenye kafu upande wa wanawake JKT Queens pamoja na ASEC Mimosas watacheza saa 12 jioni. Lakini habari nyingine nasema kocha Arusha Zigo da City kivipi? Basi habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Katika gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo, JKT Queens kutembeza kichapo cha kizalendo dhidi ya ASEC Mimosas leo. Senzo Mazingiza, CEO TRA Christina Mwagala ang'aka. Simba SC yajivunia uwepo wa kiungo wao Morris, lakini pia TPLB kulijadili Stand United kushindwa kufika uwanjani. Hayo yote utayapata zaidi katika Taifa Tanzania upande wa michezo.
Gazeti la Jamvi la Habari kurasa za mwisho nasema Simba ajivunia uwepo wa Morris. Lakini habari nyingine nasema Senzo Mazingiza kujiunga. Lakini habari nyingine nasema Senzo Mazingiza kujiunga na TRA United. Lakini habari nyingine nasema Ahmed Ali yeye anasema Nangu ataangamiza wengi.
Kwa magazeti hayo yanahitimisha Tatu Kavu kwa siku hii ya leo. Nilikuwa na Yohana Mashauri, mimi naitwa Erastus Andrew, lakini pia bila kusahau Kaizari Building Material ambao wao ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Kama una changamoto ya kupata vifaa vilivyo original, lakini pia kupata vifaa vyenye bei nafuu, unaweza ukawatafuta Kaizari Building Material. Wapo katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Unaweza ukapigia simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi 0762771159 au 0769771165. Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa Open Online Media.